Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya mwanadada Karima Story kusema kwamba kumsapoti Mange Kimambi juu ya kumtusi mwanadada ZARI the Boss Lady kwamba amenenepa kupita kiasi.
That's the boss lady. Amepitiliza.
Huyu hapa anasema kwamba wanene dunia nzima hamjawaona, au kunenepa ni ugonjwa, au ndo hamna la au ndo mmekosa la kusema, mmeamua kuongea tu mlitakalo kwenye midomo yenu, au mnaitaka nafasi yake na ni ngumu sana kuipata. Yaani huyo ndo transformer ya Bongo. Wewe jamaa, transformer ya Bongo ZARI the Boss Lady anasema kwamba mnavyopata tabu sasa mtamaliza mabando.
Transformer.
Mwambie huyo Mkorea mjane atakiwi ukweni, ukoo umejaa. Na kome kumfuatilia Zari.
Mkolea. Ndio Mange Kimambi Mkolea. Mkolea.
Sasa Mkorea atakiwi ukweni, ukoo umejaa.
Mkolea nani? Kuna Mkolea Bongo?
Hata Hamisa Mobeto hapa ndugu yangu.
Ndio Mkolea. Sio Mbongo yule. Ni Mkolea.
Sasa huyu jamaa amesema
Mkolea. Mjane.
ambaye ni Hamisa Mobeto.
Mjane ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye amefiwa na mume wake. Si ndio hivyo? Sasa mjane, wewe umesema Hamisa Mobeto. Hamisa Majizo yupo, Diamond yupo, alafu Hamisa ni Mtanzania.
Asi ukoo, mimi nimeangalia hii sentence ya mwisho, ukoo umejaa.
Uko umejaa. Ndugu yangu. Oh, utafungwa ndugu yangu. Wewe unamsingizia mtu ambaye sio yeye, sio mhusika.
Au ujumbe
Ukoo umejaa. Uko sio wimbo ule wa Wachege.
ni nani sasa huyo?
Eh? Tukutane mlimani ukoo umejaa.
Mwingine huyu hapa anasema kwamba hivi nyie mnataka akonde. Anasema kwamba pelekeni ujinga huko. Karima Story na Mange Kimambi, mna wivu sana. Hongera Zari, wanakukubali ndo maana wanakufuatilia. Wape kisogo, usiwape upepo.
Usiwapata mwanya. Endelea, endelea, endelea kufanya mambo yako na wewe. Lakini Zari nyie mnavyomsema si nini afanye, asiwape nini, aendelee kufanya mambo yake. Zari sio hivyo. Mashabiki ndio mnamwambia endelea kufanya mambo yako tu. Zari akimfika hapa anafunguka, anaongea. Huwa hataki kukaa na sumu. Yaani ndio maana hata jana, yaani tukafika juzi yale si siku ngapi sasa hivi amesikia maneno anamuongea kanenepa, akasema hapana, siwezi kuendelea kuvumilia, akabidi hata kama nipo ukweni acha mimi niongee.
Hata kama niko ukweni.
Kwa sababu haogopi mtu yeyote, hata pale tu alipo pale kwanza hamuogopi mtu yeyote. Si Mondi, si Uncle Shamte, si mama. Kwa hiyo anafanya kitu anachokitaka. Unajua wanawake wengine mkwe akienda ukweni anakuwa na heshima, anakuwa anaogopa, anajificha ficha. Zari kaamua kuwalipua Watanzania ambao wanamuongelea. Amuogope nani sasa? Nimuogope nani? Nimuogope Diamond? Eh? Nimuogope nani?
Hiyo hajasema, wewe ni umbea wako ndio unataka kukuza mambo.
Ujasiri wake amna. Ya, unajua mwanamke akiongea anaingia live anaanza kubishana na watu mtandaoni, alafu yupo ukweni.
Unajua huyo haogopi.
Maanake hamuogopi, haogopi kitu chochote, yani pa kwamba jamani mkwe zangu achana nao, au kwa sababu tu ya mazingira au Uncle Shamte, eti Uncle Shamte, Mama Dangote pia alimsupport akisema ni hawa wanadharau, pita nao hivi, yani mimi mimi basi tu, anasema tu mimi namtunzia tu heshima mwanangu, lakini mimi ningekuwa nawahakikishia moto sana. Kwa hiyo sema, kwa sababu umeshatoa go ahead, acha nitembee nao.
Umesema kwamba kwani unateseka? Huyo Zari ni mnene kupita dunia nzima. Wasa kwamba una uwezo wa kumchamba akapungua, au mnataka na yeye asinyae kama wewe jinsi ambavyo ulivyo. Kwa sababu kwamba hivi mnakosaga vya kuandika nini, vya kudisi nini? Kwani anasema kwamba kwani unadhani mwembamba ni dili au wembamba ni dili? Kwa taarifa yako, kila mtu anakula akipendacho. Hapa nilikuwa natakiwa andike anakula, sio anakura. Kila mtu kwamba kila mtu anakula akipendacho. Ndio maana tunatofautishwa maumbo na muonekano, kwamba na muonekano anayependa mwanamke mwenyewe nyama nyama zake ajalie, anayependa kimbaumbao kama skeleton ajalie. Huyu jamaa sijui ana maana gani huyu. Kwa sababu kwamba wameona katika kuwatenganisha, kwamba wameona katika kuwatenganisha wameshindwa, wamebaki kujamba jamba tu. Mtakoma, subirini kadi za harusi. Hey, watu wameshapitisha.
Yaani watu wanajipa mamlaka. Utafikia kwenye kamati ya mapambo, yani washaanza kujima kwamba subieni tu kadi za kadi za harusi.
Upo kwenye kamati ndugu yangu, unajua we ni mwanafamilia, je, na wewe unahusika?
Unajua?
Unajua bana, watu tulikuwa tunaongea ZARI, yeye mtu anaendelea kusisitiza kwamba yeye hayumo kwenye haya mambo kabisa, hayumo kabisa, na ameleta tu watoto wake umuone baba wafurahie, na mpaka sisi tunaona kina Mondi na watoto wake anafurahia sana. Ni watu ambao yani Diamond ni mtu ambaye yuko happy sana na watoto wake, yani amekuwa tofauti kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Diamond alikuwa mwilini hajakaa sawa, kwa ujio wa watoto wake atakaa sawa sana.
Huyu mwingine anasema kwamba wewe naye umekalia kumsema tu ZARI, ya kwako anakushinda, huyo sio level yako. Kwa sababu kwamba wewe Kalima Story hapo ulipo unamshukuru alivyokuja ili upate vya kuposti. Kwa sababu kwamba kila mtu ana uhuru wa maisha yake. Kwa sababu kwamba anawanyima raha kweli yani. Kwa sababu kwamba wa kumchamba utakuwa wewe. We anasema kwamba we jichambe kwanza, ukitoka Ikuru ndogo ndo ujifariji, unamchamba ZARI. Kwa sababu kwamba Mange kuna kazi anafanya ambazo inamkausha, sio bure. Kitu kimekauka ka achana na ZARI, amenenepa, unatamani nini? Ana watoto watano. Mange Kimambi, wewe una maintain hadi uzazi, zaa tuone mwili wako, kwamba zaa tuone mwili wako, maana mdomo mrefu, sijui ukizaa mtoto itakuwaje. Anasema kwamba na mdomo kawa bata kwenda huko. Anasema kwamba we si level ya ZARI kabisa, tafuta wagumba wenzio.
Anaambiwa nani sasa hiyo?
Mange Kimambi.
Sasa Mange ana watoto tena amekuwa mgumba.
Yani nakwambia acha.
Au mgumba na watu
Kila mmoja sasa hivi kwenye Instagram ana uhuru wa kuandika.
chochote.
Sasa kwamba mastaa wa bongo kibao wanajiedit, mmekazana na mama wa watu, kwa nini msiwafuate wengine?
Wale wengine ambao pia na wenyewe Bongo hapa wengi sana.
Mbona kuna wengine ambao unamuona kwenye nani, ukikutana naye unataka kukimbia.
Wengi mno yani hapa Bongo, lakini huyu
Mimi nishakimbiaga star kabisa. Nimemwomba interview nikakutana naye nikakataa kwamba sio wewe.
sio wewe. Mbona yeye alikuwa hivi alafu umekuwa hivi tena?
Watu wataenda kunidanganya, unatuletea mtu fake.
Watotea unachukua watu wengine wakati mhusika yupo. Kwani kumbe watu wanakuona mtandaoni ni mrembo fulani hivi kraski, kumbe ni mtu fulani ambao ndo
Yaani video sasa hivi watu wanatembea na snap.
Hataki kwenda kwenye video kabisa zile ya kawaida, anaenda snap, anaanza kucheza cheza, mtoto anakuwa anaonekana si mtoto mkali, kumbe ndugu yangu.
Video ya kawaida. Snap. Anakuwa kazuri.
Ndio maana mimi sasa hivi sitaki kuamini madada wa mitandaoni. Itabidi tu nianze kucheza na wale ambao nawaona live kwamba huyu hapa nimekutana naye, si mtoto mzuri. Nimemuona live. Sema mzuri huyu bana. Si ucheki alivyo live.
Umetamani wewe.
Live. Yani live TBC bila chenga. Yani namuona hivi, namfuata. Lakini hawa ndugu yangu na kwenye simu naomba hapana, naweza nikapotea njia ndugu yangu. Nampenda kwa naanza kutuma na hela, hapo hela supu. Alafu nakuta kutana na katoto kumbe kataka. Alafu kalivyokuwa kwenye rangi tofauti na ile ya live. Umeona?
Huyu mwingine anasema kwamba na hakondi kwa maneno ya mtu, labda mtake, kwamba labda mteke, mkisubiri mtachelewa sana. We mbona kipaja chako kama chelewa na watu hawasemi, ila Kalima Story utarogwa vibaya wewe.
Kama paja kama chelewa. Da, fagio ya chelewa inaifahamu ndugu yangu.
Yeah. Acha kabisa mtu kufananisha kitu kama maana yake si kama njiti ya kiberiti.
Da, maanake paja kama la hivyo sasa, maanake tu utafute,
Kwa wale ambao hawafahamu, chelewa ni kama njiti ya kiberiti.
maanake itakuwa tu utafute tu utaratibu wa kujiondoa, maana duniani, maana kama mtu anakuita mapaja yako kama chelewa, umekwenda.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.